Allah! Allah! Allah!
Oya. Oya. Wewe unalala mchana.
Dumpasi ai mini jani jae dampusi ai.
Ameanza kuleta bange sasa huyo.
Oh, mwanangu niko naota hapo na niko napiga dansi na demu wa Sharukani mwanake. Linacheza ile lipisi lile kwa mwanake sopo. Sopo. Oh, anaje chali yangu kama kaa.
Kama kawa.
Amefika saa ngapi mitaa hii?
Na muda mimi nimefika hapa na nashangaa wewe na mwenzangu nalala. Hii si dharau, nalala mchana vyote hivi.
Wallahi niko napiga densi mwanangu, nacheza afu linakata mauno ile demu la Sharukani lile. Lenyewe lile. Afu lile unajua limekuja juzi tu hapa, limeshuka ndege pale airport. Afu likanipigia simu, "Oa, timua BabaJoan, njoo tu densi."
Bana amka bana, naona bado umelala wewe.
Afu kweli nilikuwa nimelala kweli. Oa, ni aje mzee baba?
Hapo sawa. Ule mchongo wetu sasa umetiki.
Mpango gani?
Shule.
Ah. Kwa hiyo shemu ameshaifanya mishe kabisa.
Tumbo limekuwaje? Sema basi nikupe msaada binti. Sasa tena. Kwani shida nini? Binti, au nikupeleke hospitali?
Amna, usinipeleke hospitali. Hii ni njaa tu.
Ah. Sasa kama shida ni njaa, si ungesema.
Mume wangu ananipiga, ananinyima chakula.
Sasa simama tuongee vizuri, maana sio picha nzuri watu wanapita na tuangalia. Sawa, simama tuongee. Pole sana binti, lakini nimesikia unalalamika sana kuhusu njaa na mume wako anakupiga. Hebu nielezee nijue nini hasa shida hapa.
Ndio, waga ananipiga kila siku na waga ananinyima chakula. Jana alikuta napika, akanipiga kwa nikashindwa hata kupiga kwenyewe, ndo hapa nimelala tu kwenye mjumba mbovu. Kwa hapa nimekuwa nakimbia nenda nyumbani.
Sasa nataka mimi afya yako irudi. Hebu tufanye haraka haraka hapa, tutafute mama ntilie yote upate japo wewe chips. Sawa binti?
Ah, sawa.
Lakini mbona umekuwa na mashaka? Unaogopa hizi ndevu zangu hizi? Eh? Twende bana. Sasa kuna kitu mimi nimekiwaza bibi, sawa? Yaani kuliko nikupeleke wewe sasa hivi hapa vyoteli, tena sio vyoteli, vile restaurant hivi, vyoteli vya mtaani, mazingira yenyewe ya ovyo ovyo, hapo juu juu vinakuja vinzinzi. Sasa kwa nini sichukue chumba cha wageni nikakupeleka wewe ukatulia pale?
Chumba cha wageni?
Nikupeleke chumba cha wageni, alafu mimi nitakimbia nikachukua hiyo chipsi nikuletee wewe pale kwenye chumba cha wageni, sawa?
Mimi sio mgeni babangu. Nimezaliwa huku. Nimeishi huku. Nimekulia huku.
Sasa bibie, naona tayari akili yako imekwisha kuhama hapa tayari. Ila kwa sababu na mimi nina harakati nyingi zangu, wewe niachie namba zako za simu, mimi nikuache kwanza nikimbie, alafu tutakuja tuwasiliane siku nyingine. Hebu niachie namba zako za simu. Taje.
06 82 65 270 220.
Lakini sio ya leli, sio namba ya leli, sawa?
Hamna.
Bah, poa basi. Ila na wewe umezingua bana.
Kweli.
Uko salama kweli mke wangu?
Salama ndio, vipi kwani?
Safi. Unajua mimi nimekuwa nawapiga chabo pale.
Ehe. Kumbe ulikuwa unatuangalia?
Ndivyo nilikuwa nawapiga chabo.
Basi subiri nikwambie. Muda kanikuta pale kwa tukashuka mpaka kule chini. Tumeshuka mpaka kule chini. Akaanza sasa kuniambia, "Oh, nikupeleke guest." Nikamwambia guest ya wapi? Nikupeleke guest, nikakununulie chips, sijui na nini. Mimi nikakataa. Kwa sababu nimeona akinipeleka guest wewe Mungu upajui. Sijui mambo mengine akawa mengi. Ila usijali mume wangu. Nimempa namba zangu za simu.
Umeongea kweli point. Kwa sababu mngeenda mimi sijui ni guest gani. Hapa ingekuwa karandake.
Lakini mume wangu mimi nina wazo.
Wazo gani?
Linavyoonekana yule jamaa kama ana hela. Kwa hiyo ukitufumania tutapata kweli hela pale.
Jamaa mwenyewe unamuona kabisa ndevu zimenyooka, mtu amekula sote jenzi kipara kinang'aa. Yule anapaka mafuta fulani ya kutoka Mauraya.
Ila mimi nina wasiwasi. Ila tusubiri akitupigia simu.
Kama ni mishemishe za kupanga mapema mapema. Unajua harakati kama hizi mtu unazipanga mapema, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo twende tumpange shemu, afu baada ya kumpanga wewe ile simu yako sipo, mimi shoka lipo.
Ipo.
Sasa watu wenye vipara wanakuwaga na nguvu kidogo, sijui umenielewa. Kwa pale lazima msumeno uhusike, umeona, ngalamawe ihusike.
Ndio. Yaani yule sema ngarameno sidhani kwenye kile kichwa kama itakata.
Sasa sijakwambia ngalameno, msumeno.
Nini? Ah. Basi ninao.
Msumeno sio kuacha, sawa? Kwa sababu ule msumeno tunapitisha kwenye kile kipara. Krrr, krrr, krrr.
Eh?
Yaani kipindi msumeno unapita kwenye kipara, yani hata kama ana hela ameificha wapi, hata kama ameibananisha kwenye matako hivi, ile hela anaichomoa, chukueni tu mniachie uhai wangu. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kuandaa mapema. Twende tukampange shemu, sawa?
Kile kipara huyo. Mimi nimemuona bana. Yule ana hela.
Yule kipara ana hela. Kwa hiyo tukitumia akili zile hela zake tunazipata kupitia mke wako. Sijui unanielewa? Kama shemeji yupo, twende sasa hivi. Hivyo vifaa nilivyokutajia inatakiwa vyote viwepo.
Basi ni muda wa kuchapa manoti.
Twende sasa.
Twende.
Oa, si ndio hela zenyewe hizi mzee baba?
Kuna zingine?
Hey! Umekuja?
Ndio tumekuja. Wewe unaenda wapi?
Hapa nilikuwa nafunga mlango, nilikuwa natoka naenda kule chini.
Ah.
Tuongee tu.
Twende.
Karibuni.
Safi. Sasa hii shemu.
Salamu wazima.
Wazima.
Kikwema.
Kama kabisa vipi?
Bwana Shem, sisi hatuna muda wa kupoteza. Kwani Shem amesha kupanga nani bwana mdogo hapo?
Kila kitu ameniambia.
Sisi tunataka yule kipala tumpige hela. Sasa ili tuzipate hizo hela za kipala lazima wewe ndio utusaidie. Sijui unanielewa?
Kabisa.
Wewe ukishafika pale usianze kucheka cheka, ukicheka cheka ukadata kwenye mapenzi yake tumekosa hela. Kwa hiyo jifanye pale unakuwa makini kwenye hela tu. Sijui akikwambia mambo fulani nini nini unawaza hela, sawa? Ili tuzipate hela wewe ndio unatakiwa uwe msaada, si ndivyo?
Ndio hivyo.
Ehe, kwa hiyo cha msingi sisi tutakuwa nyuma yako. Tukiwa nyuma yako pale, jamaa akianza sijui baby, mpenzi, nini, I love you, I need you, cha msingi pale wewe zile I need you zake usizihitaji. Mwambie aya kisnitch au sio? Aya, aya. Mwisho wa siku wewe una focus hela. Wewe una tu text message pale, unatuambia tumeenda guest fulani. Kwa hiyo tukifika pale sisi tutakuja na mbundu, kawezo, msumeno, panga, shoka. Tukija na vifaa vyote hivyo, kipala achomoi hela, yani hata kama hela kaificha tutaipata. Sijui unanielewa? Kwa hiyo bwana mdogo kama alivyokupanga, wewe ndio utatusaidia. Yaani tunakutumia wewe kama chambo. Na tumia akili. Si unataka pesa? Tumia akili.
Kwa ndio hivyo. Sasa mke wangu kama tulivyopanga. Unamgosa tu ni ndevu. Step ya kwanza ndevu. Na yule anavyomjua ndevu tu anakonya hela. Moja kwa moja nenda kwenye tuvifungu.
Sasa.
Basi sawa, sasa sisi tuondoke sasa hivi.
Nini?
Maji ya kunywa umeshafunga?
Nishafunga.
Basi tuondoke, hamna haja ya kupoteza muda.
Sisi twende zetu bana, huyo atakunywa nyumbani kwake.
Haya poa, tuondoke basi.
Mke wangu utakunywa.
Twende.
Halo mzee Kipara.
Ah, na mimi mtu mzuri. Nimeona simu yako nimefurahi kweli. Najua kuna ujumbe mzuri eh.
Kweli?
Lakini mbona ulikuwa kimya sana mtoto mzuri?
Amna, kuna kitu nimefikiria.
Mm.
Nimefikiria sio kwa nini nilikataa kwenda na guest na yeye.
Kwa hiyo mimi nilimind sana kishenzi. Kumbe umeshatambua kosa lako eh?
Nikwambie kitu.
Naam.
Nimekubali.
Eh?
Ehe.
Kweli?
Kwa nipo pale pale tuliposhana siku ile.
Pale pale pasipo nipa namba?
Niko hapa hapa.
Ah, okay basi dakika 0 nakuja. Na mimi niko jirani jirani.
Basi fanya haraka.
Eh.
Hapo.
Vipi bibi, nimechelewa?
Umechelewa ndio.
Najuta kwa nini siku ile nilishindwa kukung'ang'ania. Toto nishajikoki mimi tayari ujue. Yaani hivyo nilivyoona tu simu yako. Nikasema oya, cheki namba mtu mzuri kama wewe afu nishajikoki. Hamna kupoteza time mama mama.
Oya sikia. Huyu hata kama hatujabeba zana huyu tunamuweza. Mbona kimwili kidogo kidogo hicho? Kigezo tu kasimama na mke wetu, si ndio hivyo?
Lakini kakomaa kichwa.
Kakomaa kichwa nini mwanangu? Mimi nikishika kichwa au kashika miguu, tunamweka chini na kwamba mfile mfile mpe. Ndio hivyo.
Ni kweli, lakini sasa mkono nani atamshika?
Ndio, ila usubiri kidogo. Nataka usubiri kwanza.
Kwani shida ni nini hasa?
Basi sawa. Mimi nipo tayari kwenda guest.
Hilo ndo neno. Mimi msoja.
Ila ukubali chochote kitachotokea.
Siogopi chochote.
Tulia, mimi tulia, sikia.
Kweli?
Tashika yote.
Tuhesabu 1 2 twende twende 1 2 twende twende. Oya, sikiliza jeshi.
Oh, kwani nini wewe?
Kaa chini bana. Oya, oya usizivue, unasikia?
Tulia mke wangu.
Wewe una ujasiri gani wa kutembea na wake za watu?
Eti.
Sikia dogo, mimi hiyo kazi niache. Hebu kwanza kaa chini, kaa chini, unaongea na sisi umesimama juu.
Unaongea na brother bana, kaa chini bana.
Oya, simama. Oya, sikiza, tushai kuchinja mtu. Sasa wewe ndio utakuwa mtu wa pili.
Hiki kiatu hichi nakitaka hichi.
Tulia. Usichukue kiatu mzee baba nini, huyu tunamchinja hapa hapa. Huyu tunachinja.
Maswala kuua.
Tunachinja. Wewe tulia wewe. Tulia.
Oh, kwani
Piga hapa. Mke wangu tulia hivyo.
Wewe unapataje ujasiri wa kuongea wewe? Unaongea nini sasa? Yaani
Kwanza unaongea nini?
Lakini ngoja, yaani mimi siwafahamu kwanza nyote.
Oya tulia, oya tulia, oya tulia.
Ngoja kwanza.
Oya, oya, oya,
Tolea, tolea.
Oya.
oya.
Nataka mniibie.
Atakufa ameshika simu huyu.
Oya, huyu tumchomoe Malinda, unasemaje?
Huyu atakufa. Eh?
Allah! Allah! Allah!